Pia kwamba Mungu akikushushia kudra, akikupa mtihani, usilie, shukuru. Mshukuru kwanza, alafu muombe akusaidie mtihani uondoke. Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamuelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana. Na kwa kuwa leo ni Jumapili, na hakika wale tulioamka kwenda kanisani mmekwenda kuombea wenzetu waliotangulia, lakini pia mmekwenda kumwomba Mungu sasa atupe mvua zenye kheri na baraka na sisi, na atuepushe na mitihani inayotokea. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na waziri mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia wahanga. Kaambia waziri mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Tukio limetokea limewaathiri, wale ni waathirika. Sasa sisi kila mmoja ni muhanga. Aliyekufa na ajali ya gari wahanga. Wahanga ni wale tuliowapeleka Msumbiji kule kupigania uhuru, wakapigana, tuliowapoteza wale ni wahanga. Walioingia vita vya Maji Maji wakaenda wakamuonesha Mjerumani, wale waliopoteza maisha ni wahanga. Miili ile ambayo tunazungumza nao waturudishie, wale ni wahanga, sababu walikwenda kwa uzalendo, kwa kuumwa na nchi, kwenda kuserve jambo fulani ya kuiserve nchi, na kifo kikawakuta. Kwa wale wenzetu wa Hanang ni waathirika. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru msajili wa hazina kwa kuratibu mashirika ya umma. Ulivyoanza nilikuwa najua ni mzigo mkubwa kweli kweli, na hali ya mashirika ilivyokuwa nikasema huu ni mzigo mkubwa. Lakini nakushukuru kwamba umeanza kuyafanyia kazi kwa muda mfupi. Mashirika sasa yameweza kila shirika kujua inakaa kibao gani na njia yake ni ipi. Nakushukuru sana. Na ni imani yangu kwamba kama ulivyosema mwenyewe mtakwenda kwa phases. Kuna yale ambayo tutayasaidia kwa haraka ili yanyooke na yachangie kwa haraka kwenye uchumi wa nchi. Kuna yale yanayotoka mabadiliko ya polepole. Kuna yale ambayo tutahisi kwa sasa hivi umuhimu wake haupo, tutayaondoa. Lakini ni ulezi mkubwa, ni ulezi mkubwa sana. Lakini kwa hili la leo ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo hili lilotokea leo ni kushukuru sana sana msajili, lakini na mashirika yote. Nimeona list ya mashirika 270, mengi yamechangia kwa viwango tofauti. Wale walio wanajiweza sana wamekwenda mpaka milioni 50, na wale wengine wamekwenda 20, 10, kuna mpaka waliotoa milioni 2. Lakini tunasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Pengine ule wa milioni 2 hana, anasema kwa hili lazima, pengine meneja kasamee posho yake tu, kasema hii posho sasa itoke hapa iende huko. Kwa tunawashukuru wote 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 kwa jambo hili. Naomba msajili sasa nifikishie salamu zangu kwa mashirika yote. Najua wengine wako hapa wamekusindikiza kuja kukabidhi mchango wenu, lakini nifikishie salamu zangu kwa maandishi.
Na washukuru sana. Kilichonipa faraja zaidi kwamba katika matukio kama haya kwa kawaida mashirika mngesubiri serikali tuseme, mashirika ya umma changeni basi kwa ajili hiyo, lakini mmejisukuma wenyewe. Mmeona lililotokea mkasema sisi kama Watanzania mashirika ya umma acha tuchange. Mmejisukuma wenyewe, na haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye mashirika yetu. Asanteni na hongereni sana. Juzi tarehe 7 ikiwa pale Hanang, wakati nazungumza na wananchi, nilitoa wito kwa taasisi mbalimbali ziunge mkono jitihada za serikali kuwaletea ahueni wananchi wa Hanang walioathirika na janga la mafuriko. Sasa nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote wote, lakini nishukuru kama nilivyoanza, serikali, mashirika ya serikali, sekta binafsi, wafanyabiashara. Kila leo kwenye taarifa habari tunaona michango ya wafanyabiashara inakwenda inakwenda inakwenda, lakini listi ni ndefu kama alivyoisema Waziri Mkuu hapa. Kwa nitumie jukwaa hili kuwashukuru watu wote wote. Na huu ndio Utanzania. Jana tukisherehekea miaka 62 ya uhuru wetu, tulisema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo yetu. Sasa hapa tumeonyesha kwa vitendo umoja na mshikamano wa Watanzania, na ni chachu ya maendeleo yetu, kwa sababu janga hili na huko kwenye vyombo vya habari vya nje tunasifiwa kabisa. Hatujaomba misaada kutoka nje, yote tumesolicit hapa ndani na kimya kimya tunakwenda tunamaliza. Juzi nilikuwa naona clip moja, wamechukua picha ya lile eneo lililoathirika kule, halafu wakaweka na picha yangu, nadhani nateremka helikopta au napanda helikopta, wakasema rais anakwenda kutembelea, lakini wakatusifu kwamba tumeweza kucontain sisi wenyewe huku ndani, na huu ndio Tanzania. Juzi nilisema kwamba tuna michango ya nje. Nilipokuwa kule UAE, taarifa hivi zilivyokuja, wenzetu walituchangia milioni $1 ambayo inakwenda kama bilioni 2 na nusu na point 4. Hiyo kwa huruma walituchangia, lakini hatukuomba. Kwa hiyo kama Watanzania twende kifua mbele kwamba sasa tunaweza tukajiorganize na tukapambana kwenye yale majanga ambayo tunayaweza wenyewe. Hatusemi kwamba hatutaomba siku zote na Mungu atuepushe na makubwa, lakini kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Yakija ya aina hii, tunaweza tukajipanga ndani na tukaweza kujienda vizuri. Niliagiza ofisi ya Waziri Mkuu ikamilishe tathmini na tujue hasa, na umesema vizuri Waziri Mkuu kwamba ile zoezi la sensa linatupa takwimu nzuri sana, linatupa taarifa nzuri sana. Sasa naomba tukamilishe tathmini ili sasa tujue nini tunakwenda kufanya, kwa sababu mahitaji kule ni mengi sana, pamoja na mahitaji yanayokwenda sasa, lakini wale watu wanataka kufanyiwa resettlement, warudishwe kwenye maeneo na warudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa kwa michango hii tunayoipata, hakuna kitakachotuzuia kwenda kujenga nyumba kwa operation za haraka haraka, nyumba za milioni 25 30, ili wenzetu wale tukapata kuwarudisha katika maeneo yao. Kwa hiyo na hapa ndo wanasema kwamba katika kila wingu jeusi kuna silver line kule juu. Kwa hiyo lililotupata ni wingu jeusi, lakini familia hizi tutakazokwenda kujijengea watakuwa wameingia kwenye ile silver line, na ndio faraja kwao. Pamoja na yote tuliowafanyia, tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao. Lakini mahitaji pale ni mengi sana. Kunahitajika nyumba, kunahitajika vifaa vya ndani vya nyumba ambao wengi wamepoteza, hawana vitanda, magodoro, mablanketi na mambo kama hayo. Lakini pia kunahitajika mahitaji ya watoto ya shule.
Wale watu siku nimekwenda kuwaona pale kambini, katika maswala walioniuliza wanasema sasa sisi ndio tumebakia sisi tu. Mwingine alikuwa na mume na watoto kaachwa peke yake. Mwingine alikuwa sijui ana wasaidizi, wasaidizi wameondoka. Lakini kubwa zaidi, mashamba na vijumba vyetu vyote vimekwenda. Tumebaki sisi kama sisi, serikali mnatutazamaje? Nami nikatoa ahadi kwao kwamba hakuna atakaye baki na shida. Serikali itawaangalia vilivyo. Kwa hiyo mahitaji bado ni mengi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito. Toa wito kwa Watanzania, tuendelee kuchanga. Twende tukatengeneze.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.